Mtoro TV.
Anzia Arafat. Utakapokuwa unatoka Arafa unakuja Muzdalifa, unatoka Muzdalifa unakuja Mina, upande wako wa kulia kama utakuwa unaangalia dirishani, kuna mfereji unaonekana kama wa maji taka. Ule mfereji ulijengwa mwaka 135 Hijiria, na aliyejenga ule mfereji ni mwanamke mmoja anaitwa Zabida radhiyallahu anha. Zabida mke wa Harun ar-Rashid. Yule mama alikuwa na hela, alikuwa na mabangili, alikuwa na hereni. Unajua kina mama kila anavyokuwa na hela, unazokuta zile hereni ziko ndani tu hazivai, basi anaona raha tu akae nazo. Basi aliwaita wafanyakazi akamwambia, jamani, mahujaji wanapata tabu kunywa maji kuanzia Arafa mpaka kuja Maka, nifanyieni mahesabu. Kawaita mafundi hao, nifanyieni mahesabu, nataka kujenga maji, mfereji wa maji kutoka Taif kilomita 99 au kilomita 100. Wale mafundi wakaingia kwenye mahesabu, wakafanya mahesabu, wakakuta hela ni nyingi sana. Wakaambia mama, hela ni nyingi, gharama ni nyingi sana. Akaambia, baini wa baina Allah, ni mimi na Allah, ni mimi na Allah, niambieni kiasi gani. Wakamweleza, akauza bangili na hereni na dhahabu alizokuwa nazo zote, akajenga mfereji wa maji. Mahujaji wakawa na kunywa maji kutoka, maji yanatoka Taif, yanatoka Taif, yanakuja moja kwa moja mpaka Arafa, yanakuja moja kwa moja mpaka Muzdalifa, yanakuja moja kwa moja mpaka Mina, yanakuja yanatembea mpaka katika barabara ya Ibrahim Khalil, unakwenda mpaka chini baada ya hoteli inayoitwa Funduku Filastini. Si rahisi mtu kuweza kujua mpaka nikukamate mkono nikupeleke. Ule mfereji umekwenda moja kwa moja mpaka pahala ambapo ndio ilikuwa kama senta yale maji yakifika pale Maka. Mwanamke yule Mama Zabida rahimahullah. Sawa. Sasa wanawake wema hao, na bado wanawake wema wapo ndugu zangu. Mimi siwajui na wewe huwajui, lakini Allah anawajua. Allah ana waja wake wema anawajua, wanamume kwa wanawake. Kama vile mnaona hii misikiti, naiona hii misikiti iliyoko duniani, malaika wanaijuaje misikiti? Misikiti wanaijua malaika kwa sababu inakuwa inang'aa. Wanaona kama vile sisi tunatazama tunaona nyota vile, basi wale malaika wanafuatilia ile misikiti kwamba inakuwa inang'aa kama nyota. Ni pahala ambapo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa waja wema Allah anawajua, wanamume kwa wanawake. Kuna kisa kimetokea kizuri sana. Mmoja katika watu alikuwa anafanya khairat, anafanya sadaqat, anakaribia kufa, roho inakaribia kufa, yani roho inakaribia kutoka. Wamejitahidi kumtibu, ambaye acheni, lakini wanaye wanatoa ushahidi wanavyomjua alikuwa ni mtu wa sadaqati, wanasema hatumfikii mama. Anakaribia kufa, anawaambia wanaye, aambia zimeni taa, naona mwanga mkali sana. Anasema naona kuna mwanga mkali, kuna nuru kubwa sana naiona. Wao wenyewe wako mle kwenye wanaona mwanga tu wa taa TANESCO tu, lakini anaambia naona mwanga mkali sana, kumbe ndio anaondoka. Na mbele kuna mtu alikuwa anamuona. Yule mtu alikuwa anamuona ndio ambaye alikuwa anamwambia kanifanyie jambo fulani, kanifanyie jambo fulani, kanifanyie jambo la khairat, anamfanyia, anampa taarifa.
Sasa watu wema Allah anawajua. Sasa hawa jamaa wakawa wanasema ya Rasulullah, hawa jamaa. Sasa Mtume ndio akamwambia, nyie mkitaka kuwafikia watu, kila baada ya swala, baada ya kusema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kiasi utakachokuwa unajua. Sawa. Baada ya hapo unasema subhanallah mara 33. Subhanallah, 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 subhanallah mara 33. Kisha unasema alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 33. Kisha unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Hapo unakuwa umemtaja mara ngapi Allah? Mara 99. Kisha unatimiza 100. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba dua yako. Lakini kosa tunalolifanya Waislamu wenzangu, baada ya sala tunanyanyuka, hukatazwi kunyanyuka, lakini huyo unayesema unayemkimbilia yupo ambaye ndio anayemdhibiti. Unaweza ukasema unamuwai jamaa, ukafika kule jamaa hayupo. Jamaa amenipotezea muda, ningekaa msikitini nikaomba dua. Uombe dua vipi? Kwa hiyo unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, 99. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tumeelewana? Kisha unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia fanyeni namna hiyo. Sasa wakati Mtume anawapa maelekezo namna hii, kumbe wale masahaba wenye hela zao matajiri wamesikia, si kama vile mimi ninavyoeleza hapa, wamesikia. Waliposikia wale masahaba mafakiri, farajaa fuqara'u almuhajirina ila rasulillah, wakarudi wale mafakiri muhajirina kwa Mtume, wakamwambia samia ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna, wamesikia ibada yetu wale ndugu zetu vile ulivyotufundisha, na wao wamesikia wale matajiri. Sawa. Sasa unamshindaje utajiri? Mzigo anao na ibada yako maskini anafanya nayo vile vile, mnafukuzana vipi? Fafa'alu mithlahu, wamefanya kama vile vile. Faqala Rasulullah, Mtume anasema ndio ilishuka aya katika Suratul Jumaa, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni neema ambayo ya ziada anampa mtakaye. Mungu kuna watu amepanga awape neema ya ziada, anampa mtakaye. Sawa, sote tupo ndani ya Tanzania. Sawa, tunasema Tanzania hela hakuna hivi sasa, kazi ni ngumu, biashara haziendi, eh? Si wengine wanamlaumu mpaka mama. Ukimwona mtu anamlaumu mama kwamba sijui mama anaupiga mwingi, ukiona anamlaumu mama basi ujue ana matatizo ya akili. Sema mimi Tanzania sina hela, lakini Tanzania hela ipo. Mnalijua lakini hilo? Humu ndani humu kuna watu wana jelo humu ndani, na kuna wengine hata buku hamna humu. Kweli si kweli? Sawa. Na kuna watu wengine humu tunasubiriana tupigane mzinga humu ndani. Siku nyingine mtu anakwenda kusali salatu jamaa, anakwenda anawahi pale kwa Sheikh Walid, Allahu yahfadhu min kulli sharri wa shirrir, kwamba nitaswali pale jamaa bana, nikimsikiliza Sheikh Mursalina adhana yake naona raha. Kumbe ameshajua kwamba kule kuna mtu ambaye akiswali kule atampiga, atamwandikia, atampiga mzinga. Au unasemaje Abedi? Anampiga mzinga kule. Sawa. Sasa Mungu anampa amtakaye. Tumeelewana vizuri? Mungu anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Na ukitaka kujua hilo, angalia. Ukitaka kujua kwamba kuna watu Mungu alikuwa na sababu ya kutubana, angalia watu wanaoongoza kwa kelele barabarani kwa vipandwa, wote ni maskini. Watu wa bodaboda.
Hivi si mnasikia kelele za zile honi zao na yale madude waliyonunua kuyaweka yale nyuma? Hivi kuna sababu ya kuweka kitu cha kupasuka kama bastola? Ti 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 pa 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 ti. Kuna sababu? Na kuulizeni, mnavisikia mvisikii? Mimi wakati nakuja darasani kutoka nyumbani pale, yani ni moyo unashtuka. Ti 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 ti, ni vitu ameweka tu. Sasa yule ana mkwara wa boda boda ili asikike. Je, yule jamaa akiwa na milioni 10 mfukoni itakuwaje? Aambia mimi nakupiga afu nakulipia na fine. Si ndio jeuri ya watu maskini wanavyokuwa hivyo? Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, na ndio maana utaona mtu mwenye nazo, wale ambao Mungu amewafungulia, mpaka uonyeshwe bwana, unamjua fulani ndio huyo, anakuwa mtu wa kawaida kabisa. Lakini mtu akiwa na buku 10 tu, mwanangu Abedi, ay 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 ay, mtaa mzima wanajua kama ana hela, watu wanajua kama ana hela. Sawa. Sasa Mtume akamwambia hiyo ni dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hadithi hii amepokea Imam Muslim katika Sahih Bukhari, ipo katika Sahih Bukhari kitabu Da'awat, babu dua ba'da salah, hadithi ya 270 272, na Imam Muslim katika kitabu Salah, babu istihbabu dhikri ba'da salat wa bayanu sifati, hadithi ya 595. Ndugu zangu, mnaona ile karatasi pale, mnaiona ile pale imebandikwa pale. Ingekuwa kuna pale tunaweza kuibandika, tungeiweka hapa ili tupate fundisho. Halafu kuna uradi mwingine ndugu zangu, nikufundisheni, wengi hatuujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ukishaswali salatul fajr, tahiyatu ya mwisho, ukishasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, vile vile ulivyokaa baada ya kusema astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam, kisha unasema allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar. Unasoma mara ngapi uradi huu? Mara 7. Narudia tena, twende pamoja. Allahumma ajirni minan nar, tena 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 allahumma ajirni minan nar. Bado umekaa vile vile, hujabadilisha mkao. Halafu unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma uradi huu sawa, Allah anakufutia madhambi 10, anakupandisha daraja 10, na unapata fadhila za mtu aliyewatoa katika utumwa watoto Ibrahim 10, na siku ile unakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Wanaletwa viumbe wasiojulikana, wanatembea pembeni yako, wanakufuatilia. Ndugu zangu, tumesahau nyiradi, tumesahau nyiradi. Neno dhikri katika Qur'an limekaririwa mara 65. Dhikri ambao ni umri wa mtu, na wengine umri huo haufikii. Neno dhikri, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni, nitajeni na mimi nitakutajeni. Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ghunya, Sheikh Abdul Qadir Jailani akasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfuruni. Maana yake ni kwamba nikumbukeni mimi, nitajeni mimi mkiwa hai, nitakukumbukeni baada ya kufa. Yani ulikuwa ukimtaja Allah wakati umesha kufa, Allah anakuwa anakutaja kwa sababu ulimtaja ukiwa hai. Sasa hizi ni nyiradi ndugu zangu, tumezipoteza. Ndio maana nyiradi zile pale zile zimekaa kama show tu, kama picha ya rais mstaafu.
Lakini zinatakiwa zifundishwe. Lakini inshallah ipo siku tutazifanyia kazi. Ni darasa ambalo umesikia bwana Mr. Cameraman wangu, ipo siku moja tuifanyie kazi, itakuwa ni sadaka kubwa sana kwako, kwa sababu itatembea duniani.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba +25571552494 ama +25578752494 6. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.